Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete leo tarehe 1 mwezi wa 3 2022 amefanya ziara katika bandari ya Kiwira ndani ya Ziwa Nyasa wilayani Kyela na kutoa maagizo yafuatayo.
Tunataka meli hii ambayo imesimama katika wilaya hii ya Kyela kwa sababu ya injini kuharibika, watu wa bima chukueni wajibu wenu. Ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja mmeshafanya taratibu zote za kupata injini nyingine. Wataitoa wapi? Shirikianeni na watu wa TPA kwa sababu ninyi ndio mnajua specification ya kila injini. Wao inawezekana wakawaambieni kwamba okay, fedha sisi tunazo, lakini mtu wa kuenda kununua ni pamoja na ninyi. Na TASAC, wajibu wenu timizeni vizuri, timizeni vizuri. Unapokuwa regulator, tafsiri yake uregulate kweli kweli, usimamie, msimamie huyu TPA. Ila silete vitu, inawezekana hata engine iliyoweka huenda iko substandard. Mtu ambaye anaweza aka critic ama akai challenge ama akashauri ni watu wa nini? Sasa ndio serikali mwapa jukumu hilo.
Hapa tumsikilize Mheshimiwa Naibu Waziri alipopiga simu kwa kaimu mkurugenzi wa bima za mali na ajali ndugu Ntimba ili kujua tatizo liko wapi hadi sasa hivi meli kutokufanya kazi.
Swala la hizo requirement ambazo zingine mmesema mmewapa watu wa TPA, je, wamewaletea hawajawaletea mahitaji mengine eh?
Ndio. Hawajatuletea Kutokana hazijafika hizo tulizo nani tulizoziomba, mara ya pili hawajatupa.
Ni lini mmetuma hizo request?
Nafikiri jana tuliwatumia jana.
Ni jana tu ndio mmetuma.
Yes, baada ya kupata nani tukatuma kwamba hizo zime bado
Mlipata taarifa lini kwamba hii meli imeharibika?
Ilikuwa tarehe 11
Mwezi gani?
mwezi wa tatu, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili.
Mwezi wa tatu, Tarehe 11 mwezi wa pili. Na nyie mlimtuma mtu lini kuja kufanya hiyo assess?
Alifika tarehe 15 nafikiri.
Tarehe 15.
Ndio,
Kwa 15 mkafanya mpaka leo tarehe, manake mpaka jana tarehe 28 ndio mkawa mmewapa tena jawabu kwamba watumia dokumenti zingine, si ndio?
ndio. Kwa sababu yule ambao si yule tulioappoint kuja kufanya hiyo assessment ndiyo sasa kutupa hiyo coordinations, ndio akatoa kutuletea na sisi tukawapelekea TPA ili waweze kutupa hizo nani information.
Haya. Ehe. TPA hizo taarifa mnazo nyinyi?
Ya, inawezekana wamezileta jana. Mimi nimetoka nimesafiri jana kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Inawezekana zimefika ofisini, lakini mimi sijaziona bado. Kama watakuwa wenzangu wa insurance wameziona, kwa hivyo watakuwa saizi wameshaanza kuzifanyia kazi, lakini tulikuwa hatujazipata hizo, na mara tu tukizipata tutawapatia hizo specification, kwa sababu kila kitu document za hizo meli zipo.
Mnamsikia mtu wa TPA?
Namsikia, na aliyetuma kwake ni mtu wa insurance wa TPA anaitwa Skola
Alitumiwa.
Aliyetumiwa manake, si ndio? Aliyepokea pale TPA au
TPA, na yeye akazituma huko Kyela.
Okay. Sasa kwa kifupi, maelekezo ya wizara na ya serikali kwa ujumla, tunataka ndani ya mwezi mmoja muwe mmeshafanya marekebisho ama kununua injini sawa sawa na vile mtakavyokubaliana na TPA ndani ya mwezi mmoja. Hayo ndio maelekezo ya serikali hayo. Mnanisikia?
Nakusikia sana mheshimiwa.
Ndani ya mwezi mmoja. Msipofanya hivyo, kuanzia hivi leo ninavyotoa hili tamko, msipofanya hivyo,
Ndio, ndio,
serikali itajua nini cha kufanya.
hamna tatizo.
Kapteni Abdalla Mwingamno, mkurugenzi wa shughuli za meli na shughuli za bandari, hapa anashauri jambo kwa serikali.
Kwa hiyo kulikoni meli iendelee kukaa miezi 2 au miezi 3 kusubiri injini mpya, tunaomba kibali sasa cha kuhamisha injini kuweka kule. Nia ya TPA kufanya hii meli ianze kufanya kazi mapema, na hiyo ndio nia kweli ipo hiyo. Kwa hiyo mambo yote yakikamilika, hilo likikubaliwa, hiyo kitu itafanyika kama vile alivyosema mkurugenzi mkuu.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kyela Mheshimiwa Ali Kinanasi anatia neno.
Kwanza nishukuru sana serikali yetu kupitia rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na chama chetu kitukufu, Chama cha Mapinduzi. Kazi iliyofanyika kama alivyoeleza mkurugenzi wetu wa ufundi wa TPA ni kubwa sana, ilikuwa na lengo kubwa sana la kuokoa Maisha ya wananchi wa korido hii ya chini ya Mtwara mpaka kuja kuunganisha huku Nyasa na nchi hizi za huku Malawi. Lakini inawezekana ni kweli hizi meli zinakosa mzigo kwa sababu mbalimbali, lakini kweli sababu mojawapo ni hii barabara. Hii barabara nayo imechangia sana, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka ilikuwa kati ya tarehe 17 na 13 mwezi wa 3 mwaka 2021, gari la kuleta mafuta kwenye meli lilikwama siku 4 kwa sababu ya barabara. Lakini nashukuru sana, kama unavyojua serikali imetutengea karibu bilioni 15 kwenye bajeti hii ambayo tumo kwa ajili ya barabara hii, na kwa taarifa nilizokuwa nazo, kwa sababu kulikuwa bado kuna mikingamo mingi kwenye barabara, mpaka nilipofuatilia tarehe 21 mwezi wa pili, no, tarehe 21 mwezi wa 10, mwezi wa 11 ndipo tulipopata kibali cha kwa rais kwa ajili ya kutangaza hii barabara. Na hii barabara kwa sasa hivi imeshatangazwa nafikiri, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo ilikuwa jana tarehe 28 mkandarasi apatikana. Sasa sijafuatilia taarifa, nilipojaribu kumpigia jana manager wa TANROADS akasema atafuatilia ajue kama mkandarasi ameshapatikana. Lakini hili nafikiri litasaidia sana, na ndicho nilichokuwa napigania kwamba hii barabara lazima ifunguke kutoka Ibanda kuja hapa Kiwira na Itungi Port, kilomita 32 jumla. Pesa zimeshatengwa. Kwa hiyo mimi nasema hili swala la barabara halitakuwa tatizo tena.
Hadi sasa meli ya abiria ya MV Mbeya II haifanyi kazi kutokana na